Mtazamaji wangu, leo na kusogezea bonge la exclusive interview na mwanadada ambaye anafanya vizuri sana. Kwanza kabisa, unajua katika nchi ambazo watu nakwenda si rahisi sana mtu labda kutoka kwenye hali ambayo ni hali tegemezi na kujitegemea kabisa na kuanzisha vitu fulani ambazo wewe unaweza ukafanya mwenyewe na ukaendesha mwenyewe. Leo nimehitaji nikutafutie naye kwa sababu pia wewe ni mwanadada au wewe ni mtu ambaye umetoka katika nchi za Kiafrika, lakini pia ulihitaji uweze kufanya vizuri zaidi katika nchi za ugenini, na kuna vitu ambavyo utapata au utatoa experience kubwa kupitia wapi alipita na alipita katika kona zipi mpaka sasa hivi yuko kama alivyo siku ya leo. Ebane, kaa vizuri. Kwanza kabisa usikosi kufuatilia interview mwanzo mpaka mwisho kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vitakavyokujenga. Asante sana, na leo tunakwenda kuongea naye, au sio? Habari yako?
Salama.
Upo salama?
Nipo salama kabisa.
Umependeza sana.
Asante.
Inakuwa ni kawaida yako au?
I think ni kawaida yangu. Kupendeza. Yeah.
Ya watazamaji wetu wanataka wajue majina yako kwanza, unaitwa nani na unapatikana wapi?
Jina langu ni Adolphine Manywa na naishi Kansas.
Okay, kwa haraka haraka Kansas ni wapi? Unajua watu wengi wanasikia Kansas, sometimes watu wanasema ni Kansas Missouri, wanasema ni wapi, labda ungeelewesha watazamaji waelewe ni Kansas wapi unapatikana.
Yeah, napatikana USA, state ambayo inaitwa Kansas na city yenye inaitwa Wichita.
Ndio. Kwanza kabisa umesema unaitwa Dolphine, ndio hivyo?
Ndio.
Tunataka tukuelewa Dolphine, wewe unaweza ukatuambia labda short story ya kwako mpaka tunakuja kuona leo Adolphine tunayemuona leo, labda ilikuwaje na mpaka leo tunakuja kuona leo.
Adolphine ni mtoto mwanamke, mama ambaye alizaliwa katika watoto wa saba na mimi ni mtoto wa kwanza, niko firstborn, na alizaliwa Mkongo, niko Mkongomani, and akakomalia half Congo half Malawi.
Yeah. Yeah.
Akakuja hapa kama vile mkimbizi na akaanza maisha yake mazuri kama gisi yalivyo. Yeah.
Okay, umesema umezaliwa Kongo, ukatoka Kongo ukaenda Malawi na leo ukaja hapa na umekuja hapa labda kwa status kama hiyo ambayo uliweza kusema.
Ndio.
Labda nataka nielewe hivi kutoka Kongo mpaka kwenda Malawi labda ulikuwa na umri wa miaka mingapi?
Kwa haraka haraka nilikuwa namaliza troisième secondaire. Troisième secondaire ni kumaliza primary mwaka wa kwanza na wa pili, wa tatu wa secondary. So sikumaliza secondary Congo, nikaja Malawi, which means ilikuwa na like 16 years old.
Yeah. Malawi. Inaweza okay.
16 years old, yeah.
Tuchukue kama 16.
Not 16. Primary like 18, 17.
18 17. Kwa hiyo ulifanikiwa pia ulivyofika Malawi kumalizia au ilikuwaje?
Yeah, nilifanyikiwa nikakamata courses 'cause Congo ni French. Sasa nilifika Malawi nikakamata courses za English, nikasoma beautician na nikamaliza secondary hapo. Yeah.
Hivi labda kutoka Kongo mpaka kwenda Malawi, kitu gani ambacho kiliwatoa Kongo na mkaenda Malawi?
Kama vile unajua nilifika Malawi kama vile mkimbizi. Nilikuwa mkimbizi, nilikuwa mkambi ya refugee Malawi, which means tulikimbia Kongo kwetu, mnajua kuna matatizo mengi sana, so yeah.
Yeah. Okay, baada ya kufika Malawi, labda ilikuwaje kuwaje mpaka ukatoka Malawi ukaja hapa Marekani?
Nilifika Malawi na wazazi wangu wote na familia yangu yote.
Yeah.
Nilifika hapo Malawi nasema nikapata mchumba, akanioa, akaja huko Marekani, akaniuzia visa, ikakuwa kama vile declaration.
Yeah. Yeah.
And then nikaja hapa. Maana ndio aliniitisha.
Oh, kwa hiyo ulipata mchumba alafu ukaja hapa kwa staili hiyo.
Yes.
Basi labda kwa haraka haraka, tayari umefika hapa, si ndio hivyo?
Ndio.
Alikuhitaji alafu ukawa umefika hapa.
Ndio.
Sasa kitu ambacho labda nataka nielewe, kwa leo tunayemfahamu Adolphine ni mtu ambaye anafanya vitu gani hapa Marekani?
Okay.
Au tusianze huko, tuanze huko hapa. Ulivyofika Marekani ilikuwaje? Kwa sababu unajua maisha ya Afrika na kuja Marekani labda mambo mengi yanakuwa labda mageni mageni kwako, kuna kwa vitu vingine labda huvijui. Labda ilikuwaje labda mara yako ya kwanza kabisa unafika Marekani?
First of all, sasa nilifika Marekani, sitasema uongo, nilipata ndio nasemaje, mtetemeko wa maisha kidogo, maisha yakatingizika.
Yaani ulikuwa na hofu.
Nilikuwa na hofu kabisa kwa sababu nilikuja ni mtoto ambaye nakomalishiwa mu familia kubwa, and then nikakuja nakutana tu na mwanamume mmoja hapa and nikakuwa na hofu kabisa. Sikuwa nafahamu Marekani ni nini, Marekani ni wapi, and nilikuwa niko na ile knowledge yangu ya kusuka, kupodoa kidogo hivi.
Yeah.
So mahali ya kuanzishia ikanikuwa vigumu kidogo.
Yeah.
Yeah, haikuwa kabisa rahisi.
Kwa ulikuwa na knowledge tayari ya kusuka na kupodoa.
Yes.
Basi ilikuwaje sasa katika process hizo za kusema kwamba ulikuwa hujui utaanza wapi, utaanzia wapi, lakini baadaye kwa leo nilivyosikia mimi, kwa sababu nilikuwa sijaamini, nilivyosikia kwamba sasa hivi una sehemu kabisa watu wakikuhitaji wanakupata sehemu fulani na ilikuwaje sasa kutoka kwenye hiyo hatua na kwenda kwenye hatua nyingine?
Kwanza experience yangu ya kwanza kusuka na kupodoa ilianzia siku ya ndoa yangu. Siku ya ndoa yangu ndo nilizunguka kabisa Mwichita mzima kutafuta makeup artist, nikakosa ambaye anapodoa kabisa the way nahitaji nipodolewe katika ndoa yangu. Nikaenda mall kutext some makeups artists hawakuniconvince.
Yeah.
Sasa niliona hapa na give up, na mimi mwenyewe niko na ile knowledge ya kujua kujipodoa, naye nikafika hapa 3, 2 months before wedding yangu nikaanza search product za hapa YouTube and all of that. But by the time nilipata ile knowledge, nikasema mimi mwenyewe nitajipodoa na nitapodoa ambao walinichezea na nywele vile vile. Yeah, nikafanya everything by myself. Hapo hapo ndio nikaanza pata ile kibali ya watu. Suna ni ndoa, watu wako wengi wanaona, oh, anapodoa, anafanya eyebrows vizuri, kwa sababu ukijua tu kufanya eyebrows, eyebrows ni hii nyusi, ukijua tu, which means unaanza kubaliwa kidogo.
Unakubaliwa.
Yeah, hapo.
Sasa hiyo ilikuwaje? Labda nipe experience kidogo kuhusiana na siku hiyo, kwa sababu sio rahisi sana mtu ambaye anafunga ndoa alafu akawa anapodoa watu wengine. Isitoshi watu yani tuseme ndoa inakutarajia wewe ndio uwepo pale. Hiyo ilikuwaje? Labda ulijigawa vipi?
Ilikuwa stressful, sitasema uongo, hiyo siku ilikuwa stressful. Nakumbuka nililala niko nalia, naamka tena nalia 'cause ndoa yangu ilikuwa stressful, sitajitapa kweli. And then in the morning niliamka mapema mimi mwenyewe nikajianzia mwenyewe makeup yangu. Kulikuwa some of my friends ambao walitoka out of state wakanisaidia kwa nywele, naambia, "No, I need them, nahitaji my bridesmaid wakuwe na hii style ya hivi," na waonesha tu the way watanisaidia kuwatengeneza tengeneza na kuwagusagusa kidogo. Niko mwinchi ya watu, nilikuwa sijui anything. Mume wangu ambaye nilikutana hapa, ambaye alikuwa mume wangu ambaye nilikutana hapa na alikuwa hajui.
Ambaye alikuwa nani? Alikuwa
Mume wangu ambaye
ambaye umesema alikuwa
Hey, Mungu wangu. Ehe, na alikuwa naye ajui anything about makeup yeah, so from there nika pick up tu hivyo, nikamaliza everything on time, sitasema uongo ya.
yeah. Okay. Okay. Kwa sasa vitu gani ambavyo unafanya?
Hiyo hiyo makeup nilistick kabisa kwenye industry ya makeup, nywele, niko professionally kutia wigs, professionally ku makeup, kusuka, nikakia hadi kusuka juu ya hapo and yeah, lakini hiyo ndio kitu ambayo niko nao professional sana. Kwa hiyo pamoja na nini ingine na tax nafanya pamoja na tattoo, microblading, yeah.
Kwa sasa hivi unafanya makeup,
Niko
unasuka, unafanya tattoo.
tattoo ya microblading, sifanyi tattoo ya mwili, tattoo ya nyusi.
Alright. Vizuri. Lakini pia unafanya tax, au sio?
Nafanya na tax return, ya niko tax prepare, yes.
Alright. Tusiendi huko kwanza. Kabla tujaenda huko kwa vitu ambavyo unavifanya in deep, turudi kwanza huko. Umesema kwamba aliyekuwa, labda hapo ungeelewesha watazamaji waelewe zaidi, kwa sababu hata mimi nilishindwa kuelewa. Yeah.
Anyway, niliolewa but for now siolewi. Hiyo tu kifupi hiyo, yeah.
Okay. Kwa hiyo ulikuwa umeolewa lakini sasa hivi
Saizi siolewi, yeah.
ilikuwaje labda?
Niliolewa miaka 6, I think. 6, 5 hivi.
Yeah, so ili inatokeaga tu, suna ndoa tu zina mambo mengi.
Yeah, unajua kuna mwanadada ambaye yuko hapa sasa hivi kwenye interview, lakini pia na yeye kesho anaweza akaolewa, anaweza akafunga ndoa, anaweza akafanya hivyo, kwa sababu story yetu imeanzia kule na tumekuja kufika hapo, ndo kwa maana pia nimesimamia kwanza hapo kidogo ili baadaye tuendelee na story yetu. Ya, labda ilikuwaje, kitu gani ambacho wewe kwako uliona kwamba hichi siwezi kuendelea? Hivi labda tuseme kitu gani ambacho umekiona kwenye maisha yako umekifanya lakini hukutarajia ukifanya? Labda ungemwomba Mungu arudishe siku nyuma, usingekifanyaga kile kitu. Ni kitu gani? Yaani Adolfina wa leo tumrudishe kama miaka 5 au 6 au 7 nyuma. Hicho kitu usingekifanya. Leo bado unaangaliaga, kwa nini nilifanya hichi? Ni kitu gani labda hicho?
Ni kitu na tena ni past. Kweli maisha yangu sikuwa najiblame about past.
Sawa.
Lakini kitu ambayo enye ndaweza ikawa by the time nilijifunza nisijiblame by myself about my past, ndo ilitoka kabisa kabisa. But before sijajifunza hiyo kitu kujiblame, ni hiyo kuingia kwenye ndoa na sijakuwa tayari.
Kuingia kwenye ndoa na hujawa tayari.
Hiyo.
Ilikuwa ni mwenyewe au wazazi labda?
That's too deep. Yeah.
Ina mambo mengi sana.
Ina mambo mengi.
Alright. Kwa hiyo tuseme sasa hivi wewe ni mama, umesema wewe ni mama wa familia. Una watoto wangapi?
Niko na watoto wawili, wasichana wawili kabisa.
Vizuri sana. Kwa hiyo watoto unaishi nao wewe kama wewe?
Yeah, naishi na watoto wangu.
Ili ufanye makeup kwanza, kuna siku ambayo wewe ulikuwa unaandaa kwenda kwenye ndoa yako, ukatafuta mtu ambaye anaweza kukusaidia kwa kufanya makeup, ukamkosa Wichita nzima, right? Baada ya hapo ukasema, mbona mimi naweza tu, mimi naweza nikafanya hii. Ndio ilikuwa makeup ya kwanza wewe kuua, ukaua, watu wakasema, mbona vipi? Kila mtu anauliza hii imepigwa wapi? Unaona? Wakawa wamesema kwamba ni wewe ndio umefanya. Sawa? Na wewe uka feel kwamba unaweza, si ndio hivyo? Kwa sababu baada ya kuona kwamba umepewa maua, watu wamekupa maua yako kwamba unaweza, basi ukasema kwamba hapa inatakiwa ni. Sasa ilikuwaje labda kwanza kuandaa wale watu, kwa sababu unajua ili ufanye makeup unatakiwa labda uwe na kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Hivyo vitu wewe labda ulivitoa wapi na ilikuwaje kuvipata, kwa sababu labda ulikuwa una experience na hicho kitu?
Kama gisi nilisema before, nilikuja kutoka Afrika, niko na ile knowledge kidogo ya makeup. And then sasa nilifika hapa Marekani nikakamata YouTube. Nikaanza learn tena, nikaongeza ile kidogo ambayo nilikuwa niko nayo. Hivyo vitu nikaangalia, okay, hii ndo wanaita concealer mu English, fond de teint kwetu ni fond de teint, hapa ni foundation. Nikaenda na learn hivyo vitu vyote mu English in those 2 months. Sitasema bongo, nilikuwa prepare my wedding yangu. Nikaenda mall, nikaanza sasa waulizia ku mall kuna makeup, Sephora ilikuwa ingali ndani ya mall hapa kwetu Wichita. Nikaanza waulizia, okay, nahitaji concealer, nahitaji concealer ya color yangu, nahitaji foundation ya rangi yangu and all of that. Ndio nilichukulia hivyo vitu. Kutoka hapo nikakubaliwa kabisa, but kuanza business hapa Marekani ama hiyo business yoyote ile, you have to have license register. So na kuwa na hiyo license inabidi uende tena shuleni cosmetology classes. Nikafata hiyo and then makeup ya wazungu sikufurahia the way walini train, kwa sababu najua more than nilikuwa nafahamu kabisa makeup more than what they are teaching me. Nikaamua ni travel kabisa Texas kwa one of my sister ni Nigeria ambaye anafanya makeup vizuri, nilikuwa namkubali at that time kwa Instagram, even now I still namkubali zaidi. So nikaamua ni travel. Sasa nili travel nikakamata hiyo class, ni aiki story yangu ni ndefu ya hii makeup nani. Nikakamata basi na watoto wote, basi 9 hours na basi na watoto.
Kaenda Texas.
Nikaenda Texas, nilikuwa ningali kabisa mpya na maisha hapo inanipiga kabisa. It was too much going on at that time kimaisha. Nikarudi na certificate yangu, license, nikapiganisha piganisha, ndio si business ikakuwa boom ya makeup.
Kwa sasa una document, right?
Yeah, document, yeah.
Kwa hiyo mtu hawezi ukafanya bila document.
Kuna ambao wanafanya bila document, lakini nilihitaji mimi iwe halali. Aki nilihitaji iwe halali, sikuhitaji okay state ikija kwenye shop yangu, nyumbani kwangu unafanya ituoneshe license yako. Yani niliepukana mbele ya kuanza, kwa sababu nilianza without document. By the time nahitaji sasa iwe deeply business nijulikane. Sasa mwele mkujulikana ndio state ndio inaweza ikakujua, inaanza kia kufanya investigation, wanakutana huko nafanya kimagendo, Marekani, which is very bad thing. Yeah.
Nimeona kwenye Instagram yako mara nyingi labda unakuwa ni mtu ambaye una tuseme labda kuna Instagram yako nimefuatilia fulani hivi. Una dress kila mara labda muda huu na ile labda unafanya fashion pia au inakuwaje?
Sitasema nafanya fashion, lakini I like fashion. Nikisema vile itakuwa kind of too much. Lakini fashion ikihitaji naikaribisha. Lakini si force niende huko zaidi. I like fashion. I like looking good. Napenda kupendeza, napenda kusmell good, napenda vitu vyote tu vizuri vinionekane kwangu mimi. I like that. Yeah.
Ninavyoona kwamba watu wanaku appreciate sana pale pale chini kulingana na kile unachokifanya. Alafu pia wengine wanakuambia uko poa, endelea nini. Labda unaonaje? Haoni engo hiyo watu wanakubali sana.
Engo ya kufanya fashion, right? Yeah, maybe.
Au bado hujaona kitu kama hicho? Kwa sababu naona kama watu wanaongea sana, wanasema sana vitu kama hivyo.
Maybe, yeah, naenda huko. Naweza sema ni what is that called? Content. Yeah, nafanya content. Niko content creator. Niliingia ku content la nani miezi mi I think hapa mwisho mwisho wa 2024. And now I feel like I like it so much. Nafanya content ya makeup, content ya dressing up and everything.
Yeah. Tukienda kwa haraka haraka kwa sababu watazamaji wanapenda pia wafahamu kulingana na kile ambacho unachokifanya, unajua. Hivi nywele zako labda kwa haraka haraka zinaweza zikawa zimechukua kama gharama bei gani?
Kwa kuwa mkweli hizi nywele, first of all nilisahau kumention hii, nauza na nywele. Nauza wigs na hii wig ni from my company Adolphine Classic Hair na ni bei yake ni 350. Na kama uko out of state inakuwa shipped bure, but kama uko hapa installation kukuweka hiyo kwa kichwa ni bure.
Oh, vizuri sana. Tukiachana na hiyo, tunaenda kwa haraka haraka kulingana na kile ambacho uko nacho kwa sasa hivi. Unajua watu wanakuona lakini walikuwa hawajafahamu ukoje, unajua?
Ndio.
Kwa leo kwa haraka haraka labda tufanye kwanza tuangalie kile ambacho Adolphine anacho kwa siku ya leo. Ana 350. Unaona bana eh? Tukienda hivyo naona kuna hereni nzuri sana pamoja na chain, eh?
Okay.
Inaweza kuwa bei gani hiyo? Kwa haraka haraka labda.
Hii hereni sikumbuki kweli, it was a gift from my friend. Ilikuwa birthday yangu alinigiftia na hii chain nayo ni gift, but ni gift ambayo inatoka Congo, DRC Congo, ambao wanatokea Congo wanajua bei yake, mimi sijui. Nayo ni gift. Kuna mtu ambaye alikuja, my auntie, akanigiftia. And hii ndo mimi najua bei yake ni 1500, ni gold. Hii ndio nini? Watch. Aka kakitu aka I think ni $10 kama sisahau, aka ambako navaa. Yeah, ambao tuko expensive hapa ku jewelry zangu ni
Yeah. Yeah. Upande wa pili labda kuna kitu fulani huko.
Hii ilikuja na hii, I think.
Ah.
Yeah, it was a set.
Gauni labda.
Hii gauni ni ilishoneshewa Nigeria. Nashoneaga manguo yangu yote kutoka Nigeria. And I don't remember. Sikumbuki kwa sababu ilikuwa nilishona nguo tano kwa mara moja na yote hizo nguo tano zote nazo zilinigharimu 2000. So ino ilikuwa included. Siwezi kumbuka mpaka niende kuchat ya huyo my designer ndio nitakumbuka.
Okay, basi labda kwa kumaliza na kiatu ambacho umetupia hicho.
Kiatu ni cheap, 45. Yeah.
E bana, hiyo ilikuwa ni kwa haraka haraka, kuna vitu kwa tunataka kufahamu kutoka kwake. Basi tuendelee na kile ambacho tunachokiongelea, au sio? Kwa sasa upo sasa hivi maisha yako kama kawaida, umesema kwamba kuna vitu karibuni vinne ambavyo unafanya. Tutaanza labda na kitu kimoja, labda tutaanza na makeup pamoja na utengenezaji wa nywele na hizo wigi ambazo unazo. Watu labda walikupokeaje labda baada ya wewe kusema kwamba unaweza? Kwa sababu watu waliona kitu ambacho umekifanya kwanza. Ilikuwaje labda mapokezi ya watu?
Mapokezi ya watu sitasema uongo, for the first time, for the beginning of my business it was hard. Ilikuwa kabisa ngumu. Kunikubali kama mimi, it was very hard. Till now kuna wengine ambayo sijui but najua wanikubali kabisa till now. Lakini the more na keep doing stuff, the more si give up, na njoo gisi watu wananikubali zaidi. Unaona wewe mwenyewe kama unajikubali ni rahisi sana wengine kukukubali. Yeah.
Unajua kuna vitu ambavyo vinakuwa vinachanganya changanya hapa kati.
Au sio? Kuna wakati mtu unafanya kitu watu hawakubali, lakini baadaye watu wakaja wakakubali kulingana na jinsi gani labda unatumia nguvu zaidi na watu wanavyoona vitu unavyofanya. Labda kwa upande wako ni watu wa aina gani ambao unaona kwamba wanakukubali sana? Ni labda watu kutokea Nigeria, kutokea wapi, kutokea wapi ambao wanakukubali zaidi katika hii kazi unafanya?
Sitasema uongo, ambao wananikubali sana ni community yetu. Na nikikuwa mwongo kwa wale, kwa sababu before community ya Marekani ama watu wa Marekani kunikubali, waliona kwanza wakwetu wananikubali. Wakwetu ndio kwanza waleta faces zao, wakaleta head zao, nywele zao ni wasuke. Ndo the more na publish, the more wa Marekani nao wakaona. Which means sitasema uongo, oh, ni wa Marekani, lakini ni community yetu ya Wakongomani zaidi ndio ilini push forward na njo Nigerians, Ghanaians, Americans wakanikubali.
Unaweza kuambia nini?
Thank you so very, asante sana. Ngoja niongee French, Lingala, Kibembe.
Ongea lugha yoyote ambao community yako unajua wanasikia.
Wanasikia Kiswahili. Nawashukuru sana tena sana. Kila siku mimi nakuwa niko naandika ku caption yangu ya Instagram, fasi yote nakuwa nawashukuru sana. Haingekuwa mweye, haingekuwa kabisa Congolese people wa Wichita. Kama leo siko Slade by Adolphine, kama leo siko even mtoto mdogo wa Wichita, ukisema tu mwanamke wa makeup, oh ule mwanamke wa makeup, pale pale wananijua. Yani nawashukuru sana na Mungu azidi kuwazidishia.
Basi kabla tujaenda mbali, unaweza kuambia nini? Kwa sababu kuna vitu nimeviona, umesema pia unafanya tax, alafu ni kipindi kabisa cha tax. Unaweza kuambia nini? Unaweza kuambia nini labda?
Adolphine ni mwanamke ambaye yuko jasiri, anafanya tax return. Na tax yake ambayo anafanya, believe me, hakuna ile aseme oh IRS itakuja kutulipisha baadaye, oh IRS italeta tatizo. Najiamini kwa sababu ni kitu ambayo nilisomea. Ni kitu ambayo nili take time. Mbele kuingia mkitu mimi, na kuwaga na take time yangu na learn about it, na learn advantage na disadvantage yayo. So, mukuje muapply kwa Adolphine, ni tax season. Why mu hesitate? Nafanya tax, mtapata, sisemi ase mtapata pesa za mingi, lakini mtapata kadiri nani kama ambao mliingiza. Karibu sana.
Ebane, hapa tunaendelea kuongea na Adolphine ambaye ni mwanadada. Kwa hapa tunaweza tukasema kwamba ambaye anajitafuta. Unajua si rahisi sana, si rahisi sana labda kufika kwenye hatua kama hizi ambazo yeye anapambania kama msichana, kupambana kwa design hiyo, na mpaka sasa hivi kuna vitu ambavyo tunakwenda kuvisikia kama hivyo. Kwanza mimi nikuombe, kwa sababu ndo ni msimu wenyewe wa kuandaa tax, na wewe unatusikiliza ukiwa unapatikana Wichita, lakini pia state yoyote unaweza ukafanya, kwa sababu haiombi mpaka uwe Wichita ndo uje kwake. Hata uwe mbali mnaweza mkashare kila kitu kwa simu na kila kitu kikawa kinaenda vizuri, kwa sababu tayari kuna watu wamewafanyia na mpaka leo nafikiri wanasubiri kila kitu kitakuwa vizuri zaidi. Basi tuendelee na mambo yetu na stori zetu.
Ndio.
Kuna vitu vya haraka haraka ambavyo mimi nataka nijue kutoka kwako.
Ndio.
Kitu cha kwanza, ushawahi kujutia nini? Tuliongelea kitu kimoja kile. Labda kitu cha pili ambacho ushawahi kujutia kwenye maisha yako ni kitu gani?
Kitu cha pili. Aki sina.
Akipo.
I don't think so kama niko na kitu ambacho najutia. Sijui kama juu nisha healed, kama juu nishapona kwa vitu ambavyo nilipitia. That's why vingine hata kuvikumbuka naendaga na vipotezea mwenyewe. Yeah, which means sina apart from ile, cause ile inabaki pale as long as watoto walishakuwa, ile itabaki pale uliolewaga and kupotea ni ngumu zaidi.
Okay. Okay, vizuri sana. Lakini pia kuna vitu ambavyo vinakuwa kama ni changamoto kwa hususan labda kwa madada zetu, lakini pia katika familia zetu ambazo tunazoishi. Ukiangalia labda watu kujutia kwenye maisha sana, kuna vitu ambavyo umepitia ukakuta kwamba inakuwa kila leo unavifikiria. Nimekuja kuona kwako ni kitu kimoja. Labda tuende kwa haraka haraka, ni kitu gani ambacho kimepita kwako huwa unafurahia kingerudia rudia kupita? Ina maana ni kitu kizuri ulikipenda ukaona kwamba hichi kitu kikirudia rudia ni kitu cha msingi sana kwenye maisha yangu.
Okay. By the time nilinunua nyumba, ile experience pale kabisa. Ni experience ambayo it was, yani ilinifanya nifurahi, nikuwe proud of me. Naweza penda ninunue manyumba na manyumba na manyumba.
Ah, kwa hiyo umenunua nyumba.
Kila siku.
Baada ya kununua nyumba, ulinunua nyumba moja, si ndio hivyo?
Eh, ndaweza penda jirudie rudie tu.
Kwa ulinunua wapi labda hapa au ulinunua sehemu gani?
Mungu azidi kunibariki bariki. Fasi yote tu ile inabaki private. Inaweza kuwa hapa ama inaweza kuwa Afrika, but by the time tunajua nilikuwa na my first house. It was experience ambayo nilifurahi na nikakuwa very proud of me.
Ilikuwaje labda? Ilikuwaje labda tuambie, ilikuwaje ndio kwa maana pia tunataka kutambua ni wapi ambako ulinunua hiyo nyumba.
Naweza kuwa niko nayo hapa, naweza kuwa niko nayo Mwafrika, so yote ni experience nzuri.
Idati wao tunataka kujua ni Afrika au ilikuwa ni hapa?
Okay. Ya kwanza, okay, tunaanzia basi Afrika.
Kwa una nyumba Afrika.
By the time nilijua tu inaweza kuwa nyumba, inaweza kuwa parcel, but by the time tu nilijigiftia something.
Oh.
Eh, sasa tunaona wengine vitu haiko vya
Vizuri sana.
kuko wengine mafanikio ya mtu kikuwa out there ita make sense zaidi.
Oh, ulifeel vipi baada ya kuipata?
Nilifeel proud of me. Like nilikuwa tunaamka najipiga, you girl, you got it. Yeah. Proud of me sana.
Ah, vizuri sana.
Ile. Na ingine naweza sema ni ku stand up na kukomalisha watoto wangu, naona wako healthy. Ni kitu ambao napendaga sana kwenye maisha, nakuwa na feel proud about that.
Watoto wako labda ni upi ambaye mjanja sana, mtundu sana hivi?
Mtundu in which angle?
I mean, unavyomuona tu huyu atakuwa mguruguru sana, huyu atakuwa huyu kati ya watoto wako.
Kama vile mzazi, I think
Unajua kuna unaweza kuwa na watoto wawili lakini ukasema huyu mbona simuelewi huyu, unaona? Yeah.
Watoto wangu wote wako na good side zao na bad side zao. Sasa ambaye ndaweza sema kabisa kabisa ni mjanja, akiona watu wanajifanya ni mpole vi Rachel wa pili. Lakini mjanja kama watu hawako. Lakini tena mi mwenyewe na stand up namwambia hii ni kitu kibaya, hiki ni kitu kizuri. Mimi mwenyewe namueducate in my way ambayo najua hii ni way ambayo itamfikisha mahali pazuri.
Yeah, nauliza kitu sio kwa ubaya ila ni kutaka tu kuuliza kwa sababu ya watazamaji, lakini pia unajua kuna watu wengine labda wanajiuliza huyo dada ilikuwaje nini? Hivi ushawahi kupitia kwenye mazingira gani labda ya ujana?
Mazingira.
Unajua kuna mtu anaweza kuwa ni kijana labda alikuwa anatumia pombe. Kuna mtu anaweza kuwa ni kijana alikuwa anafanya vitu fulani. Wewe labda ujana wako ulikuwa wapi zaidi?
That's why mbele huko nilikwambia najutia kuolewa mapema.
Kwa hiyo uliolewa kabla hujaona ujana au ilikuwaje? Ina maana wewe uliolewa na miaka mingapi kwani?
Niliolewa kwa miaka 18, 19. 18, let me remember, let me be. Niliolewa niko 20.
Ulikuwa na 20?
Niliolewa niko na 20 years old. So na the way nilikomalishiwa ule mtoto ambaye saa hizi ndaweza sema kabisa after kuolewa na after kuachika kwenye ndoa, kani kuachana, kani kuachika, sijui wanasemaje.
Kuachika.
After kuachika kwenye ndoa.
Tunaweza tukasema kuachika lakini hatujui kama uliachika au wewe uliachana.
See, that's why.
Kwa sababu ni vitu viwili tofauti ya.
After kuachika, mind yangu kabisa ikanyanyuka na kusipo ku regret kitu ambacho sikupitia, kwa sababu gisi wazazi wangu walinikomalisha in a way that njia kabisa yenye iko halali. Wananisimamia, wanani hivyo tu ndio sindaweza sema, lakini si regret ama si regret gisi nilikomalishiwa ama vitu ambavyo sikupitia kwenye ujana eti nirudie tena nivipitie, kwa sababu havikuwa necessary at that time, na even now haviko tena necessary. Sikukunywa pombe and sikupati, sikuenda kwenye club ndo wanasema. Sijawahi kukanyaga huko.
Ukuwahi kupitia hayo yote mambo? Hivi ushawahi kupigwa?
Nilishawahi kupigwa ya.
Na nani, mume wako au?
No. Niliwahi kupigwa na my uncle, my mom, my uncle, yeah. Baba yangu hajawahi kunigusa, lakini my mom alinipiga sana.
Alikupiga. Siku hiyo ilikuwaje yani ulivyopigwa? Hivi ulikuwa na miaka mingapi labda kwa kadiria?
Nilikuwa na miaka 6, 7 hivi, 8.
Alikupiga sana siku hiyo.
Alinipiga kweli.
Vipi labda, aha, ilikuwa?
Sijui ilikuwa nini, lakini for the first time alinipiga, nilichukua pesa zake nikaenda kula kwenye shule. Siku ya pili alinipiga, kuna kitu ambacho alisema ilikuwa kind of kusema my auntie, and then mimi ile ujinga ya utoto nikaenda ambia my auntie, mama alikusema hivi, kaleta vurugu kati yao.
Ndio nilichapa. Yeah.
Vipi labda katika pirika pirika za ndoa ume experience kama miaka 6, miaka 7.
Yeah.
Unaweza kuambia nini labda watu wengine au madada wengine ambao wanaingia kwenye ndoa kwa sasa, labda ulichokiona wewe mpaka ukaamua ukatoka? Nini ambacho uliona kizito sana ambacho labda hutaki hata kutuambia, kwa sababu naona tukienda hapo unaenda hivi, tukienda hapo unaruka hivi. Sijui labda ni kitu gani ulikiona ambacho la unaona huwezi kutuambia hata sisi. Unajua kuna watu wengine tunatamani labda kesho nichukue, kesho kutwa nichukue, unaona? Wengine wanatamani labda kesho niende kuingia. Labda ni kitu gani wewe uli experience ukaona hata hapa hata mdogo wangu siwezi kumshauri kwamba aanze sasa hivi?
First of all, kama niko na kwepesha kwepesha vile, sitaji ni kuje hapa, no, ni mtandao baba. Sitaji interview ende viral kule seme oh alisema mume wake hivi ama vilikuwa.
Yeah. Oh.
First of all, kwenye ndoa kila mmoja anakuwa na makosa yake.
Sawa.
Siwezi sema nisimame niseme alikuwa na makosa hivi, mimi nilikuwa mtakatifu, ndakuwa naongopea.
Sawa.
Nilikuwa na makosa, naye kimleta hapa na atasema naye huyo naye alikuwa na ya hivi.
Yeah, ni kweli.
Lakini yenye tu mimi ndeza mshauri msichana ambaye anataka ende kwenye ndoa, think twice. Na ya kwanza ni kuomba Mungu, kuonesha Mungu, je, hii ndoa ama huyu mwanamume ama mwanamke ambaye nataka niingie naye kwenye ndoa ni wewe ndio ulinipa? Kwa sababu kama alitoka kwa Mungu kabisa, ni Mungu ndio alikupatia hiyo ndoa itavunjika.
Yeah.
But kama sio wa Mungu, I don't think kama hiyo ndoa italast. That's why you have to pray first before deciding that. Na nikisema niendelee kupreach hii ni preaching itakuwa ndefu zaidi, kwa sababu ni topic ambayo even nataka niweke kwa YouTube yangu soon. Lakini pray na ku wanasema nini, na ku try kujua huyo mtu ambaye unataka kuingia naye kwenye ndoa zaidi. Dating ni kitu ambayo nilikosa na ndio kitu ambayo ilinifanya na kuja mjua mtu tishakuwa already inside. So yeah.
Basi bana mtazamaji wetu, nafikiri umepata mambo mengi kutoka kwa dada yetu ambayo tulikuwa naye siku ya leo, na kuna mambo mengi sana. Kama wewe ndio mara ya kwanza kabisa unakwenda kutuona, kwanza kabisa yeye atatuambia anapatikana wapi, kwa sababu nafikiri anatumia platform mbalimbali kama vile YouTube, anatumia pia Instagram, anatumia mambo mbalimbali ambayo anatumia. Atakwenda kutuambia yeye mwenyewe, kwa sababu nafikiri kuanzia sasa hivi kama leo ndio umemwona, basi utahitaji kumjua ni nani na wapi ambako unaweza kumpata. Anaweza kaongea yeye kwa upande wake ili tuweze kumsikia.
So naitwa Adolphine tena mara nyingine, and natumia Instagram. Niko na accounts tatu za Instagram. Ya kwanza yangu ya business ni slade_by_Adolphine. Adolphine gisi inasikilika. And then ya pili ni yangu ya personal ambayo natumia nafanya content za getting ready, za dressing up, cause I like to dress up, I like to look good. So hiyo nayo inaitwa Adolphine_Manywa. Na yangu ya YouTube ni Slade by Adolphine. Hizo tatu hapo mtanipata.
Kuna watu waliwahi kunitest wakaniambia kwamba wewe huwa hata mtu akikudm labda anahitaji kazi ujibu ufanye nini, uangalie DM yote. Hiyo inatokana na nini labda? Uangalie mtu anaweza akakufuata akakudm, uangalie hiyo labda inatokana na nini? Ubize nini au
Kama ni ya kazi najibu kabisa. Lakini nikiona kitu haiko kazi, how should I jibu hi? Like kwanza hiyo text message za hi, how are you? Hey, hello. Nijibu nini kwa hello lakini?
Sasa sana kusalimu. Kuna mtu ametamani labda, unajua kuna mtu labda amepitia platform zako au amepitia Instagram yako.
I'm okay. Yeah.
Unaona? Akaona mambo unafanya ni mambo ambayo yamemvutia nini, labda akahitaji aje ampe hai au akwambie, akushukuru, akwambie kwamba bana unachokifanya ni kizuri. Kwa hiyo anakufuata huko. Ujibu kabisa, una time.
No, si anaenda directly ku message. Sasa tutaanza sasa conversation sasa ya nini vile?
Hivi unaangaliaga?
Ndiyo, sometimes.
Kuna muda unaingiaga unaangalia wamenitest au uangaliaje hata kuangalia?
Ndiyo. First of all, niko na namba mbili na niko na account mbili. Hiyo yangu ya personal is hard for me kuangalia zaidi. Lakini yangu ya business napitiaga all the time kwa sababu we never know nani atani book. Unaona? Na especially comments, napitiaga sana comments ambazo naona hii ni comment mbaya, ambayo comment vibaya na block. I'm quick to block, I don't know why. Na block sana mtu kama alicomment vibaya kwa vyangu. And then hiyo ya personal ya mingi tu pale tu ni majaribu tu baba ya wanaume tu yenye hai make sense sometimes.
Ni nini? Majaribu?
Yeah.
Hey, hello, how are you? Hey beauty. Hey, like I know I'm beauty already. So mko kia ni remind tu.
Basi sawa.
Ya kitu hiyo.
Unaweza ukamwambia nini labda msichana ambaye amebeba mimba alafu akatoa mimba?
Hey. Kwanza before we bebe, before kwanza ufanye ile act ya kuchukua mimba, ulijua kama utabeba mimba. Why utoe mimba? Why utoe tu mimba lakini na ni zambi, especially kwa uko Mkristo. Zala tu. I know ni hard na ni shameful, ni aibu for the hiyo 9 month ya mimba kwa sababu ulichukulia ni kwenu ama ungali na plan some stuff to do and then inatokea unachukua mimba, but ilishatokea. Kuua ule mtoto, jua ule mtoto ndio atakusaidia. Ukiwa mtoshe tu mchuku mubebe vile and then au ile ndio ilikuwa destin yako ya future, unakia tu unamuua bure. Muzae kama hiyo vitu ambavyo ulikuwa una plan vili ikatikia mjia, after a year uta come back na kupick up where you left na huyo mtoto na utakuwa na furaha. Don't, usifanye abortion please.
E bana, huu ni msimu wa tax return na amesema kuwa yeye ni mmoja kati ya watu ambao wanaandalia watu vitu kama hivyo. Kwanza tu nikukumbushe kwamba mwezi huu tuko Januari tunaenda Februari ambako tunaandaa kabisa, yani tuseme huu ndio mwezi nguli wa hayo matukio, au sio? Kwa hiyo bana, mtafute ili akufanyie hiyo. Nadhani hatuwezi tukatoa namba ikiwa open, kila mtu atapiga simu kiolela, au sio?
No.
Kwa hiyo
Ah, niko na namba ya business.
Uko na business number, basi unaweza ukawapa business number.
That's why nilisema niko na two phones, niko na phone ya business na phone ya personal. Hiyo namba unanipigia tu kama ni business, kama unahitaji kusukwa, kama unahitaji makeup ya wedding yako, karibu kabisa. Kama unahitaji tax return, karibu hiyo namba ndo ya kupiga. Hiyo namba ni ya business for sure. 316 794 0131. 316 794 0131 ndio namba yangu ya business ile. And ukitaka kunihitaji kwenye email ni adolphinemanywa012@gmail.com, email yangu ya business hiyo.
E bane, tulikuwa naye, tumeongea naye mambo mengi. Kama una comment yoyote unaweza ka drop comment hapo chini, atakwenda kuiona. Chochote kile ambacho labda unahitaji kukiongea kulingana na hichi ambacho tumekwenda kuongea siku ya leo, e bana, drop comment yako, tutakuwa tuko pamoja na wewe, au sio? Lakini pia ili wewe wa kibabe sana na uendelee kuona kile ambacho tunachokuletea, usikosi kutoa sabu yako kwenye hiyo. Nafikiri unaona redi fulani hapo, toa sabu yako, alafu pia tutakuwa pamoja na wewe katika chochote kile ambacho tunakwenda kukupikia. Unajua sisi tunapika chakula na kile chakula kikiwa kizuri lazima uendelee kufurahiwa na chakula ambacho tunakwenda kupika. E bana, alikuwa ni Adolphine ambaye tumekwenda kuongea naye, tumeongea naye mambo mengi sana. Labda kuna jambo lolote ambalo kabla hatujatoka unaweza ukawaambia watazamaji?
Niwakumbushe tu na mimi nina YouTube channel. Kama mtaweza enda kunitafuta msubscribe, ingali ya kitoto zaidi, haijakomaa. Nahitaji ukomavu kupitia nyinyi. Kwa hiyo YouTube channel yangu naongea vitu vingi, napatia wadada mashauri, nafanya makeup huko kama unahitaji ku learn how to do your own makeup. Anyway, nafanya huko wig, yani anything, vlog, go ahead na kusubscribe kwa my YouTube channel Adolphine Slade by Adolphine, ndio YouTube channel yangu ile tu, na muendelee tu kunisupport, itakuwa zaidi sana.